Naam, na waziri wa elimu Ezekiel Machogu amesema mikakati iliyowekwa katika usimamizi wa mitihani ya taifa imechangia pakubwa katika usalama na uadilifu katika mitihani ikilinganishwa na miaka ya awali. Machogu anasema kutokana na visa 46 vya udanganyifu vilivyoripotiwa kwenye mtihani wa KCSE na visa 6 pekee katika mtihani wa KCPE ni dhihirisho la ufanisi katika mbinu zote zinazotumika kulinda na kusimamia mitihani ya taifa humu nchini. Ila anavyoripoti Shadrack Miti, vyama vya walimu vimekosoa mbinu zinazotumika kusimamia mitihani kwa madai kwamba baadhi huwatia uoga watahiniwa.
Huku mtihani wa KCSE ukikaribia kutamatika Ijumaa juma lijalo, Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu anasema usimamizi wa mitihani ya taifa mwaka huu umekuwa bora zaidi kuliko miaka ya hapo nyuma. Akirejelea hoja kuwa ni visa 46 pekee vya udanganyifu ndivyo vilivyoripotiwa kwenye KCSE na visa 6 pekee kwenye KCPE, Machogu ameitaja hali hiyo kuwa ithibati ya ufanisi wa mbinu zilizowekwa na serikali kudhibiti udanganyifu kwenye mitihani.
Those who thought technology, they will use it in order to share something, we were ahead of them. Lazima usome ndio upate hilo na hilo unapata. And I'm happy KCPE, we had only 6 cases and specific. What we have achieved is not on the excellence but perfection.
Na katika kile kinachoonekana kwa jibu la moja kwa moja kwa wabunge kutoka eneo la Kisii waliodai kwamba shule za eneo hilo zinalengwa kwenye shughuli za kukabiliana na wizi wa mitihani, Machogu anasema lengo la serikali ni kuhakikisha uadilifu na usalama wa mitihani na wala si kulenga shule au eneo lolote.
Tumefunga nati. Sasa kama ulikuwa unafikiria utapata karatasi ndio upate grade fulani, sasa hakuna. And we are not targeting anybody. We just want to do the right thing, and we have to, because the credibility, the integrity of an exam is what makes a country. If we mess with the integrity and the credibility of an exam, then as a country we are gone.
Ila kwa upande wake, chama cha walimu wa sekondari na vyuo KUPPET kimetofautiana na serikali kuhusu usimamizi wa mitihani.
That you go to a school and you find that there are only 20 candidates and there are 2 policemen, police officers, there is a supervisor and the 3 invigilators who are controlling the environment of doing exams. And these are people who are totally strange to that exam. They make the student to learn to do the exams in a very, very awkward environment.
Machogu anasema idadi ndogo ya visa vya udanganyifu vilivyoripotiwa kwenye KCSE na KCPE ni dhihirisho la ufanisi wa mikakati ya serikali.
This exam that is over-militarized is not even printed in Kenya. It is printed outside this republic because Kenya, there is no trust or there is no capacity according to what we are being told, that the Kenyan environment cannot do this.
Mtihani wa KCSE umeratibiwa kutamatika mnamo Novemba tarehe 24 huku matokeo ya KCPE yakitarajiwa kutangazwa kufikia mwishoni mwa mwezi Novemba. Shadrack Miti, KTN News.
Naam, kutoka humu nchini mtazamaji.